Zing'are. Nataka tuongelee mambo ya maGen Z. MaGen Z tumeamua kutokea juu ya wenzetu wenye wamekidnapiwa, na kitu wenye tunataka, hatutaki kuona wenzetu wakiendelea kukidnapiwa hivyo. Kasongo ni lazima ainzag, na akienda kuinzag hatutaki kusikia stori zake juu mambo zake ameamua kutu nini kila siku. Yana mkangware anaenda anashika vijana, anawashika ngeta, na kitu wenye anataka nimwambie, atainzag kesho ni siku yake ya kuinzag. Kama sio hivyo ni kumvaa mpaka ainzag. Hatumuna huo, hatutamuna huo. Hautakuwa ukichapa vijana kwa rotejo kila siku na tena unawateka nyara. Kwa hivyo kuanzia kesho ni kufunga rotejo zote, kuanzia na Thika Road, kuanzia Mombasa Road mpaka siku yenye nani Kasongo atainzaga, hatutamuna huo. Na alafu kuna ng'ombe nimeona inatumika sana, inatumika na Kasongo. Kimani Ichung'wah, nitakuambia jaribu tena ufanye venye ulifanyanga ile maandamano ya last, venye ulifanya kupatia vijana maguzi mukuchu nyuma ya hema, ulikuwa unawapatia maganji nyuma ya hema. Tumechoka na hizo mambo za maganji nyuma ya hema. Sasa na nyinyi wenye mtatumiwa hivyo, mjue this round tumejiamu kama Gen Z bado. Au maGen Z bonoko wenye wanapatiango nini mukuchu nyuma ya hema, ndawaambia mjue tumejihamu zaidi. Mtakuwa mkiinza na nani? Mtakuwa mkiinza na Kasongo. Hatutakuwa tukiwa nao nyinyi wote, tutakuwa tukiwa vaa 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 kwa hiyo nini hapo kesho. Kama ni dimanga tunajua kuchukua. Wachaneni tuwaambie ukweli. Na hizo tear gas ziliundiwa sisi mpaka siku wenye wenzetu watatolewa, ndio tutasema vijana tusilale, maGen Z msilale, tuamkeni tupigane hii vita. Na wazazi wetu na wabega, hata nyinyi tokeeni, tuende na nyinyi hii vita pamoja mpaka Kasongo aizaga tumunawo. Yani nani atumunawo mpaka aizaga. Na hizo mambo za muku Kimani Ichung'wah, wewe ng'ombe, hatutaki kuona ukiendelea kupatiana hiyo story.
Haya, huyu ni wa mwisho, alafu tunafunga bunge.
Nataka niambie Wakenya ukweli. Huyo Natembeya mwenye mnaongea hapa, hata ufanye nini, hata ikupatia unga ng'o ng'o, hata ikupatia unga. Huyo Mudavadi mwenye mnapigia kelele hapa, hata ufanye nini, hata kupatia unga ng'o. Ile kitu ambayo tunafaa kufanya 2027 ni huyu Kasongo aende nyumbani. Hii mambo ya kusema Natembeya, hii mambo ya kusema Wetangula, kusema Mudavadi, hao wote ni watapeli. Nyani ni wale wale, misitu ndio tofauti. Natembeya atakuwa president saizi, hakuna kitu atafanya. Mimi ile kitu akili yangu yenye niko nayo kidogo, naweza sema huyo mtata huyu, huyo kijana huyo, huyo mtata tukimpatia wakati itakuwa rahisi. Alafu nataka niambie watu wa Jacaranda, kuna mheshimiwa anajiita Tata Tumaini, amesema ako tayari kununulia hii timu ya Bunge FC, anataka kununulia uniform. Mheshimiwa Tata Tumaini, hii bunge inakutegemea na tunaongoja uprint hizo ma t-shirts. Utanituma mimi mwenyewe nilete hapa, ndio hii bunge yetu ikuwe na timu sambamba, ikuwe na uniforms, na hata ikiwezekana ukinunua viatu itakuwa sawa. Tusupport Okiya Omtatah kama president, Natembeya tutapeleka huko kwa msituni. Asanteni.
Huyu ni wa mwisho.